Naanza na gazeti la Raia Tanzania, napo linaandika waziri wa Magufuli ahusishwa Chadema, adaiwa kushiriki vikao vyao. Wazanzibari wa mjia juu Dr. Shein. Lakini kuna habari hapa, bei elekezi ya sukari wafanyabiashara wachanganyikiwa. Hii ni sasa hivyo sukari inatakiwa iuzwe shilingi isizidi 1800 kwa kilo. Umechanganyikiwa nini? Pata nakala gazeti la Raia Tanzania. Mtanzania linaandika utumbuaji majipu waokoa bilioni 700. Hapa kuna takwimu za kiasi hicho. Usinitumbue mzee. Hii ni maoni ya gazeti hilo hapo la Mtanzania. Hayo, katibu mkuu Chadema kala moto. Sumaye Kigaila mwalimu watajwa pichani. Rais Dr. John Magufuli akizungumza na katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad alipomtembelea kumjulia hali katika hoteli ya Serena, Dar es Salaam. Sauti ya Watu Tanzania Daima. CCM kinara wa rushwa. Ripoti ya Semot yaonesha iliongoza kutoa mlungula kwenye kampeni za uraisi. Haya, ajali ya ua da. Mrithi wa Dr. Slaa kesho kutwa. Lukuvi afuta hati za mashamba Monduli. Zanzibar Leo. Korosho ya Tanzania imeikomboa Vietnam, ni kauli yake Rais Magufuli. Haya, wanawake bado wana changamoto, Dr. Shein huyo amesema hayo kwa mujibu wa gazeti hili. Uzalishaji sukari waanza Mahonda. Rai, nguvu ya hoja. Rais Magufuli, siangalii sura. Haya, kuna nukuu hapo. Tanzania ilikuwa shamba la bibi, tuache kuvumiliana, kuoneana aibu. Haya, mwisho wa kunukuu. Kuna nukuu nyingine, anachokifanya ni sahihi, hakuna anayeonewa, ni kauli yake Pius Msekwa. Haya, kuna baadhi picha hapa zinaonekana baadhi ya watu waliokumbana na mambo hayo yaliyoandikwa kwenye gazeti hilo. Majira. Majira ni uchaguzi wa marudio Zanzibar, waangalizi wa ndani wakwama. Hayo wataja sababu za kutoshiriki ufuatiliaji wa uchaguzi huo. Ripoti yao yaeleza CCM ilivyoongoza kwa vitendo vya rushwa uchaguzi mkuu Oktoba 25. Magufuli amjulia hali Maalim Seif, ajali ya ua wanne kujeruhi 26 da. Jambo Leo. Ajali magari matatu ya ua watu wanne. Lakini kuna habari hapa inaandika polisi wavutisha unga mateja. Unga ulioandikwa hapa ni ule unaohusiana na dawa za kulevya, sio unga wa sembe ama unga mwingine wa chakula. Nipashe. CCM wakunjana wakitibu makovu ya Lowassa. Ni kwenye vikao vya kutathmini walivyopoteza majimbo kwenye uchaguzi mkuu. Nape awa Mbogo atishia kuchukulia hatua gazeti. Haya, TRA inasema Zanzibar kichaka cha kukwepa kodi. Uhuru, tusiogope, Watanzania watakiwa kujifunza kwa Vietnam. JPM anasema tukiogopa hapa kazi tu haina maana. Haya, Truong aahidi ushirikiano katika ulinzi uchumi. JK anasema uhusiano wetu na Vietnam ni wa kihistoria. Hapo pichani Rais Dr. John Magufuli na mgeni wake Rais wa Vietnam Truong Tan Sang wakiingia lango la Ikulu Dar es Salaam jana kuanza ziara ya kikazi nchini. Chini kulia ni mwenyekiti wa CCM na rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete na Rais Truong wakiwapungia mkono wananchi baada ya kumaliza mazungumzo yao kwenye ofisi ndogo ya CCM Lumumba, Dar es Salaam. Hapa unaweza kujiuliza hapa JK anahusiana nini? Kumbuka JK bado ni mwenyekiti wa chama tawala cha CCM na rais huyu pia ni mwenyekiti wa chama kama hicho kule kwao. Habari Leo linaandika Rais Magufuli asema anaitamani Vietnam, amkaribisha Rais Sang kuanza ziara ya siku 4, asema Tanzania imedhamiria kuifikia kiuchumi, pia imepania kupunguza umaskini kwa asilimia 50. Chini huku kuna habari maofisa watano wa misitu watumbuliwa, ukurasa wa 4 huu.
Na baada ya kuangalia magazeti yaandika lugha ya Kiswahili, sasa tuangalie magazeti yaandika lugha ya Kiingereza. Naanza na gazeti ya Daily News Tanzania. Ina mengi ya kujifunza kutoka Vietnam, hususan mageuzi kutoka nchi masikini na kuwa ya kipato cha kati. Pichani Rais Dr. John Magufuli akimkaribisha Rais Truong Tan Sang wa Vietnam Ikulu Dar es Salaam. Haya, CCM na chama kinachoongoza nchini Vietnam cha CPV vyapongeza ushirikiano wa kihistoria baina ya nchi mbili hizo. Haya, pale kushoto pembeni juu pale, mpango wa kuwa na mamlaka kuu ya mapato waja itakuwa ni mbali na TRA. The Guardian inaandika sekta ya madini ya kumbwa na dhoruba kwa mara nyingine kufuatia kuchelewa kuanza kwa mradi wa mgodi wa madini ya urani wenye thamani ya dola bilioni 1. Mradi huu unaelezewa na gazeti hili kuwa ungeifanya Tanzania kuwa ni moja kati ya nchi 10 duniani zinazoongoza kwa uzalishaji wa madini hayo. Mradi huo ulitarajiwa kuanza Oktoba 2013 huko Mto Mkuju, wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma. Haya, chini ya picha ya watoto wa skuli. Haya, kuna habari wataalamu wa Umoja wa Mataifa wahoji matukio ya mashambulizi dhidi ya walemavu wa ngozi. Na mkulia pale juu tutapiga kura bila kujali kama kuna waangalizi ama la, imesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tayari chama cha upinzani cha CUF kimegomea uchaguzi huo wa marudio wa madini wa Machi 20 mwaka huu. Twende kurasa za michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo la The Guardian. African Sports ikiwa na kimanumanu aho bado hajapoteza matumaini kubaki ligi kuu bara licha ya kipigo cha Yanga cha mabao 5-0. Pichani kipa wa timu hiyo Kabali Faraji akiwapa maelekezo wachezaji wake hawapo pichani katika mchezo huo dhidi ya Yanga. Kulia pale timu ya taifa ya mchezo wa ngumi za ridhaa yashindwa kwenda Cameroon kushindana katika michuano ya kufuzu kwa mashindano ya Olimpiki ya 2016 nchini Brazil kufuatia ukosefu wa fedha. Kushoto pale chini ni maonesho ya masuala ya harusi kuanza kesho jijini Dar es Salaam. Daily News linaandika Simba uwanjani leo hivi ikilenga kuiengua Yanga kileleni mwa ligi kuu bara. Haya, wanariadha hususan wa mbio ndefu waanza kuwania tiketi kushiriki michuano ya Olimpiki ya Rio de Janeiro, Brazil. Haya, shirikisho la soka Tanzania TFF chini pale lathibitisha tarehe ya mkutano wake wa mwaka. Habari Leo, APR Yanga watambiana, Pluijm achekelea kileleni. Uhuru, mnyama mawindoni leo, kocha Yanga roho kwatu. Haya, Nipashe linaandika Yanga hatutapaki basi Kigali, na hapa pichani furaha ya bao, wachezaji wa Arsenal wakishangilia moja mabao yao wakati wa mechi ya kombe la FA dhidi ya Hull City juzi usiku. Gunners walishinda 4-0.